Sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tukitaka mtoto kuwa mwema, tukitaka kumlea mtoto mwema, moja kwa moja husnul ikhtiyar, kule unapochagua mshirika wako wa maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watu wao kwa ajili ya mali, sura, na fadhfar bidhati din, kimbilie, tafute mwenye dini. Mama al-ummu madrasatun, mama ni madrasa kamili. Ndugu yangu wewe mwanamume utakwenda utoke asubuhi mapema, safari pengine ni Malindi, kazi iko Malindi, uende na mpaka urudi jioni umechoka. Aliyokuwa na yule mtoto ni mama. Mama ndiyo madarasa yake ya kwanza, mama ndiyo atakuwa ni college, mama ndiyo atakuwa university. Ikiwa wewe angalia, serikali dunia mzima hutoa league performance, skuli fulani iko top kwa sababu wanafanya jambo fulani na fulani amepata top. University fulani sema kama Oxford University, Cambridge University, Harvard University ziko top kwa sababu ya performance yao. Na wewe utataka ufanye bidii mtoto wako aende. Ukipata kuna skuli 10 hapa Mombasa, uambiwe kuna skuli fulani the worst performing, na wajua hutotaka mpeleka mtoto wako. Hasa vile vile na mama, ukijua kwamba nikimchukua mama mbaya ambaye hana dini, hana akhlaqi, hana malezi mazuri, yule mtoto wangu na yeye pia performance yake will depend on the mother. Mama vile vile alivyokuwa na mtoto wangu atakuwa hivyo hivyo. Hasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, moja alikwenda kwa shekhe, mtoto wake ana miaka 15 anamsumbua, akamuuliza shekhe, ni kutoka umri gani ndiyo nifanye nihakikishe nijue mtoto wangu atakuwa mzuri? Shekhe akamuuliza ana miaka mingapi? Akaambia 15. Hukufuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake ni kabla ya kuoa ndiyo anze kumfikiria yule mtoto, si kwamba tayari ni kama ndege sasa imesharuka, ni kama yule tajiri aliyokuwa akitamani sana kurusha ndege. Sasa amekuwa tajiri akapata instruction ya kurusha zile ndege, akaambia bofa hapa itatembea, bofa hapa itakimbia, bofa hapa itaruka. Akasharuka, imetulia, ameenjoy, sema dream yangu imekuwa sawa kabisa, nilikuwa natamani mimi siku moja niwe pilot. Sasa ndege hii hapa nimeshairusha. Hasa ameshamaliza, baada muda ataka kuiteremsha, for more information please contact this number. Anaambia ukitaka zaidi ya namna ya kuteremsha ile ndege na nini, hii hapa namba. Akajua hapa kuwa na petroli itamalizika na mimi nitakufa, na ikamalizikia hivyo. Sasa vile vile tukishaingia kwenye yale malezi, tuwe kabla tujiandae alivyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kule kumchagulia mama mwema ni madrasa mzuri umemchagulia, skuli mzuri umemchagulia, usiwe na wasiwasi, most likely performance ya mtoto wako itakuwa ni mzuri. Utapata mtoto mcha Mungu, manake anamwona mamake yasali, mamake akifanya hivi anamwambia, anamfundisha yote. Hasa alhamdulillah, itakuwa ni neema na chanzo kizuri sana.